Sasa Father, ndugu Bajuta atatuongozea sala rasmi kwa ajili ya kumwalika na kumkaribisha dada yetu hapa nyumbani.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu na jamaa mliopo hapa, naomba sasa tushirikiane kumwombea huyu dada yetu mpendwa Adelberta aliyeaga dunia, apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia. Nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Amina. Ninakulilia,
Ninakulilia, sikiliza sauti ya kilio changu. Sikiliza sauti ya kilio changu. Ninakulilia, ninakulilia, sikiliza sauti ya kilio changu. Sikiliza sauti ya kilio changu.
Toka vilindi ninakulilia, e Bwana, uisikie sauti yangu, nisikilize dua zangu.
Ninakulilia, ninakulilia, sikiliza sauti ya kilio changu. Sikiliza sauti ya kilio changu.
Kama wewe ungehesabu maovu yangu, kama usingerehemu kati yetu sote, nani angesimama?
Ninakulilia, ninakulilia, sikiliza sauti ya kilio changu. Sikiliza sauti ya kilio changu.
Kwako msamaha ni mwingi na neema zote na fadhili. Kwako Bwana ukombozi wazidi.
Ninakulilia, ninakulilia, sikiliza sauti ya kilio changu. Sikiliza sauti ya kilio changu.
Nimemgoja Bwana, roho yangu imemgoja. Neno lake ninalitumaini.
Ninakulilia, ninakulilia, sikiliza sauti ya kilio changu. Sikiliza sauti ya kilio changu.
Tumwombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo, uliotuonyesha njia iendayo mbinguni kwa Baba yetu, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, ulileta uzima mpya duniani kwa kifo chako. Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako dada yetu mpendwa Adelberta. Tunakuomba pia utazame Hawa watumishi wako wanaoomboleza, wape nguvu ya kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Katika imani ya Bwana wetu mfufuka, basi tumpeleke dada yetu katika nyumba, katika sehemu ambayo alipenda kukutana na bwana wake, chumba wake katika kikanisa. Huko basi tutapata nafasi ya kusali, ya kumwombea, ili basi Mungu aweze kumpokea katika ufalme wake. Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.